Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Vile viingilio vya mchezo wa hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika kati ya wenyeji Dar es Salaam Young Africans dhidi ya Pyramid FC pale mkoani Mwanza vimeonekana kuleta gumzo sana baada ya idadi ama kile kiasi cha viingilio hivyo kuweza kutangazwa. Katika viingilio hivyo, kiingilio cha chini kabisa ni kile cha shilingi 10,000, wakati kinachofuata ni shilingi 20,000, alafu kuna 50,000 pamoja na 70,000. Hivyo ndio viingilio ambavyo Dar es Salaam Young Africans wameweza kuvitangaza kuelekea mchezo huo wa hatua ya mtoano wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya Pyramid FC utakaopigwa pale Kirumba mkoani Mwanza, au sio? Sasa mijadala mingi sana imeweza kuibuka kwenye mitandao ya kijamii ukizingatia idadi ama kiasi hicho cha viingilio hivyo vilivyoweza kutangazwa na uongozi wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Wengi wakidhani kwamba hivyo viingilio ni vikubwa sana ukizingatia kile kiingilio cha chini ama kima cha chini ni shilingi 10,000, lakini pia kima cha juu kimeongezeka na kuwa zaidi ya shilingi 70,000 ambazo hawa ni VIP, very important persons. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi gani ambavyo hapa target ya Yanga imeonekana kuweza kusaka amount ama vile vipato vya mlangoni, lakini kwenye strategy ya kuweza kupata ile gate collection kuna namna mbili. Unaweza ukatoa viingilio vya shilingi 10,000 kima cha chini, wakaingia watu 100, ukawa umerate ya kupata takriban tu shilingi milioni 1 kwa kiasi hicho ambacho pengine wangeingia watu 100. Lakini ukifanya hesabu za kawaida, kwa mfano kiingilio cha shilingi 10,000 wakaingia watazamaji 1,000 waliolipa shilingi 10,000 kwenye tickets, utakuwa na uwezekano wa kupata shilingi milioni 10 kutokana na kiingilio hicho cha shilingi 10,000. Lakini kibiashara ama ki business strategy, ukiweka kiingilio cha shilingi 5,000 wakaingia watazamaji 5,000, utakuwa umeongeza ile rate ya kupata hela nyingi kuliko ambavyo ungeweka shilingi 10,000 wakaingia watu hao kadhaa. Lakini pia kwenye strategy ya kucheza kwa timu kama timu, base yake sio kupata hela, ila wale mashabiki ambao wangekuja kusaidia timu iweze kufanya vizuri na kupata matokeo makubwa kwenye mchezo huu. Ukizingatia huu ni mchezo wa mtoano, kuona jinsi gani ambavyo mnaweza kufanya vizuri na kuona jinsi gani ambavyo matokeo yanaweza yakawafaidisha hapa nyumbani na kwenda kupata matokeo kule ugenini. Lakini matokeo sana yanatakiwa yapatikane kwenye uwanja wa nyumbani, ndicho kitu ambacho kinaweza kuisaidia Dar es Salaam Young Africans kuweza kuvuka na kwenda hatua inayofuata ambayo itakuwa ni hatua ya makundi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kama utakumbuka mechi kadhaa za makundi za msimu uliopita, Simba Sports Club ikishiriki mchezo dhidi ya Al Ahly ambao ulifanyika pale uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam, waliweka kiingilio cha shilingi 2,000. Hii ni kuwa motivate watu waweze kujaa uwanjani na kuweza kuipa Simba ile hamasa ambayo walikuwa wanahitajia. Kwa hiyo mimi sija support sana hii kuweka viingilio hivi ambapo kima cha chini ni shilingi 10,000, ukizingatia mpira ule Yanga wanacheza kesho Jumanne dhidi ya Pyramid nani dhidi ya Mbao FC kwenye mchezo wa ligi kuu soka Tanzania bara. Kwa hiyo tunatarajia watu hao hao ambao wataenda kuangalia mchezo dhidi ya Mbao ndio waende kuisupport Yanga kwenye mchezo wa kimataifa dhidi ya Pyramid FC. Kama mchezo ambao mtu atatoa kiingilio labda cha shilingi 5,000 alafu tena akatafute kiingilio cha shilingi 10,000 mchezo dhidi ya Pyramid, unaona kwenye watu wa hali ya chini, wale mashabiki wetu ambao ndio wanakuja kuipa support timu, hawatakuwa na uwezo wa kufanya vitu vingine kama hivyo, kwa sababu so far kuna watu wengine labda wanatoka wilaya nyingine wanakuja Mwanza, kuna wengine wanatoka mikoa ya jirani ndio wanakuja Mwanza. Kwa hiyo ni jinsi ambavyo viingilio hivi vinaweza kuaffect mahudhurio moja kwa moja, na so far wanaweza wakajitokeza watu wengi, lakini wakajitokeza wale watu ambao ni maboss ambao hawawezi wao kushangilia, wao wanakuja kuangalia mpira, kitu ambacho kitainyima Yanga support ama ile jinsi ambavyo hamsha za uwanjani. Tumezoea wale VIP, huwezi kuona VIP wana support ama wanazomea wageni ama wamenyanyuka kwenye vitu wanashangilia. Mtu anayelipa 70,000 so far sio mtu ambaye atakuja kwanza kushangilia ama kusupport. Yeye labda atashangilia goli tu ama yani hata kuwa na ile hamsha hamsha ama vile vikundi vya kucheza ngoma na vitu kama hivyo haviwezi vikalipa shilingi 70,000 kwa kuweza kuingia getini. Kwa hiyo tunaweza kuona jinsi ambavyo hivi viingilio vinaweza vika affect jinsi ambavyo mahudhurio yanaweza kuwa kwenye mchezo huu.
Huu ambao ni muhimu kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans, lakini pia mahudhurio jinsi ambavyo yanaweza yaka-affect matokeo ya uwanjani, kwa sababu huu ni uwanja wa nyumbani tunaozungumza. Kwa hiyo wanaweza kuona jinsi gani ambavyo mahudhurio yanaweza yakaamsha hisia za watazamaji na wachezaji kwa ujumla, na kuona wanapata matokeo chanya na kuondoka na kibindo cha magoli hapa nyumbani na kwenda kutafuta ushindi ama sare ya ugenini ili hatimaye waweze kufuzu kwenye hatua ya makundi kombe la shirikisho barani Afrika, yani CAF Confederation Cup. Kwa hiyo hayo ni mawazo yangu kuona jinsi gani ambavyo viingilio vinaweza kuwekwa rafiki ili kusudi kuongeza ile idadi ya wananchi ama wale watazamaji watakaokuja uwanjani na waweze kuipa ile timu ile support inayohitajika ili hatimaye waweze kupata matokeo katika uwanja wa nyumbani, kwa sababu kitu pekee kinachoweza kuwavusha Yanga kwenye mchezo huu ama kwenye hatua hii ya mtoano ni kuweza kuhakikisha inafanya vizuri kwenye mchezo wake wa nyumbani ambao ndo huo amechagua utapigwa CCM Kirumba. Kwa hiyo wakianza kufanya limitations zozote hapo itakuwa wanajikwamua wenyewe ama wanajikomoa wenyewe kuelekea mchezo huo, na kitu ambacho kinaweza kikawafanya watu wakawa wachache uwanjani, ukajikuta Pyramid na nyie pia wote ni wageni kutokana na ile fan base kuwa ni ndogo. Kwa hiyo so far Pyramid wanaweza wakaja wakafanya chochote uwanjani na mkaondoka mnajilaumu, hela hamjapata kwa viingilio gate collection, na pia hamjapata support ile ya mashabiki ambao pengine wangehanikiza, mngeweza kupata matokeo ambayo yangeweza kuwavusha kwenye hatua inayofuata. Kwa hiyo mwisho wa siku mnaweza mkawa mnajilaumu nyinyi kwa nyinyi bila kujua solution inapatikana kwa namna gani. Lakini mimi nimeona viingilio vikiweka urafiki, kwa mfano shilingi 5,000 ni kiingilio rafiki sana, kiona jinsi gani ambavyo wananchi wanaweza wakatoka sehemu mbalimbali kuja kuisapoti timu yao ya Dar es Salaam Young Africans. Sijui una comment gani kuhusiana na viingilio hivi ambavyo kima cha juu kabisa ni shilingi 70,000 lakini kima cha chini ni shilingi 10,000. Kufika hapo mimi nakuwa sina la ziada. I go by the name Azar Azarali and this is Azarsports. Muchas gracias.